Kama inavyofahamika kwamba Global Education Link ni taasisi ya uwakala wa vyuo vikuu nje ya nchi. Hivi karibuni imeweza kupeleka zaidi ya wanafunzi 200 katika mataifa mbalimbali na vyuo mbalimbali kwa ajili ya masomo yao ya elimu ya juu. Na siku hii hapa ya leo tuko hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere, katika geti hili ambalo ni la wasafiri wanaoelekea katika mataifa mbalimbali duniani. Leo kundi la wanafunzi zaidi ya 50 linaelekea katika nchi ya Uturuki pamoja na Cyprus. Tunapata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao siku ya leo wanasafiri.
Naenda Cyprus, chuo kinachoitwa Cyprus International University, kwenda kusoma kozi ya MBBS au Bachelor of General Surgery and General Medicine. Nimeona nikasome nje nikapate experience ya mambo mengi yanayohusiana na udaktari ili nije kulitumikia taifa.
Najisikia furaha maana naenda ku accomplish my dreams. Naenda Istanbul Gelişim University, kipo Turkey, the capital city Istanbul, na naenda kusomea engineering, actually dealing na aeronautical engineering. Opportunities za kusoma zipo nyingi nyingi na it's way more perfect kama ukitumia Global Education Link at the agents, kwa sababu everything inakuwa so perfect na ukitumia, yani it's easy hata kupata admission, acceptance, visa and everything.
Mimi naenda kuchukua kozi ya pharmacy. Kwanza Cyprus kama ina uwezo mkubwa wa elimu, kwa hiyo ninapenda kuleta vitu vipya huku nchini, yani kitu cha kipekee ili kuweza kuipromote hii kozi ya pharmacy isiyo tu kama kozi ya kawaida.
Kabla ya kuwaondoa wanafunzi hawa, ukaguzi mbalimbali pia hufanyika katika eneo hili kabla ya wanafunzi kuondoka, zoezi ambalo linafanywa na Global Education Link.
Hakikisha kila mwanafunzi ana documents zake ama ana package yake ya COVID ama certificate ya COVID. Kila mwanafunzi uhakikishe una package yako ambayo umepewa ofisini ikiambatana na documents tofauti tofauti, passport yako, tiketi yako, tunaelewana, pamoja na zile documents zingine ambazo umepewa ofisini. Kwa hiyo hizo uwe nazo mkononi. Tukitoka pamoja kwa moja tunaenda kufanya boarding pass. Kwa hiyo ina maana hizo documents takiwa uwe nazo mkononi. Begi lako la mgongoni uwe nalo. Haya mabegi mengine yataingia mule ndani, lakini begi lako la mgongoni hakikishe laptop yako umeweka kwenye begi lako la mgongoni kama una laptop, pamoja na documents zingine ambazo zinakuwa ni rahisi kuweza kuzitoa.
Lakini vipi wazazi wanazungumziaje kuhusiana na safari ya watoto wao?
Ni kumpa nafasi mtoto akutane na changamoto mpya, kwa sababu amesoma kuanzia primary school hapa, nursery hapa amesomea, primary amesomea hapa, secondary school O level mpaka A level amesomea hapa. Katika dunia sasa hivi ni vizuri mtoto akawa exposed kwenye mazingira tofauti yanayomjengea, hasa mtoto wangu mimi ni wa kike, yatamjengea zaidi confidence kwenye maisha yake ya baadaye.
Ushauri kwa binti yangu, kwanza kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye ambaye atakayemwongoza kwa kila jambo. La pili, usikivu. La tatu, heshima kwa wanafunzi na kwa walimu pia, na kuzingatia masomo yake kwa sababu ndicho alichokiendea. Kwa hiyo huu ni ushauri mkubwa kwangu. Furaha, upendo wangu, heshima kwa mwanangu ni kumuona anaendelea na ana heshima na anaheshimu yale ambayo aliyoyaendea.
Serikali ione namna ya kufinance hizi kozi kwa sababu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameanzisha Samia Foundation. Kwa hiyo tunaomba hiyo fedha iweze kutumika pia hata kwa watoto wanaosoma nje.
Ni hali niliyoiona Global ilivyowafanyia hawa wanafunzi katika kipindi kifupi nilichokaa nao hapa airport wakati wa kusindikizwa, nimeona ni watu ambao wako totally committed kutaka kuhakikisha kwamba lile wanaotaka kulifanya juu ya wazazi kuona wanafunzi wanakwenda kwa salama tena nchi za mbali.
Utaratibu wa kuwasindikiza wanafunzi pindi wanapoondoka hufanywa na Global Education Link pia. Hapa tunapata nafasi ya kuweza kuwasikia wale ambao wanasafiri nao kwa siku ya leo.
Tutakuwa nao katika safari yao yote, tutafika nao mashuleni wanakoelekea na tutahakikisha wamefanya registration, wamepata accommodation na kila kitu chao kitakapokuwa sawa sawa na sahia kama tulivyodhamiria, basi hapo ndo tutarejea nchini kwa ajili ya kuendelea na wanafunzi wengine.
Kubwa kabisa, napenda kuwashukuru wazazi kwa kuweza kutuamini kuwapeleka wanafunzi wao katika vyuo vikuu nje ya nchi, nchini Cyprus na Uturuki. Leo tupo hapa na zaidi ya wanafunzi 50 ambao wanaelekea masomoni nchini Uturuki pamoja na Cyprus.
Kuondoka kwa kundi hili ni maandalizi ya kuondoa kundi lingine ambalo nalo litaondoka hivi karibuni. Ikiwa wewe ni mwanafunzi na unatamani kusoma nje ya nchi katika kada mbalimbali, ikiwa ni kada ya afya, uhandisi, sanaa pamoja na biashara, udahili bado upo katika vyuo vikuu mbalimbali nje ya nchi. Global Education Link ina mashirikiano na vyuo vikuu zaidi ya 200 duniani, zikiwemo kozi zaidi ya 300 ambazo unaweza kuzisoma kwa ajili ya manufaa yako, lakini vile vile pia na manufaa ya taifa kwa ujumla. Kundi hili la wanafunzi wanaoelekea Uturuki na Cyprus kwa siku hii hapa ya leo, pamoja na makundi mengine ambayo tayari yamekwisha tangulia kuelekea katika mataifa mbalimbali nje ya nchi. Siku moja tutawapokea katika geti hili wakiwa na ujuzi na maarifa wa mambo mbalimbali ambayo wamekwenda kujifunza katika mataifa hayo. Kwa udahili wa vyuo vikuu bora na elimu iliyo bora ya nje ya nchi, chagua Global Education Link kama wakala wako wa kuaminika.
Karibu Global Education Link kwa huduma bora ya vyuo vikuu nje ya nchi.